Mimi ni kiongozi mkuu wa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe ulimwenguni.
Naam, tumeona mmeweza kufika katika mji wa Kabubili, na vipi, ni katika lengo gani na yalikuwaje mapokezi yako?
Nimefika mji wa provinsi ya Tanganyika, kijiji cha Kabubili. Lengo ni kuja kuingiza mkutano wa wafuasi wetu kutokea sehemu mbalimbali kuja huko mu province ya Tanganyika.
Vipi mapokezi yalikuwa namna gani?
Basi mapokezi nikijishuhudia sio vizuri zaidi, labda ambaye aliona ndio anaweza akaone kama mapokezi ilikuwa mzuri, lakini binafsi najua mapokezi ilikuwa mzuri.
Naam, kuanzia mwanzo mpaka sasa jinsi imeweza kumaliza mkutano umeweza kuchukua siku ngapi?
Kanuni ya mkutano wetu unaweza ukawa na siku tofauti, siku tu za mkutano. Mkutano ulianza kuingia tariki 31 mwezi wa 7 huu 2025 na ukamalizika pale jana tariki 4 za mwezi wa 7, maana ilichukua siku 4.
Vipi mkutano ulivyoenda?
Kadiri gisi mimi ninavyoona mkutano ulienda vizuri. Wakati tulitoka sehemu tofauti tulifika sote salama, na mpaka muda huu tunao watu wako salama. Tunasubiri sasa kurudi. Kurudi hatuwezi tukaseme tutaenda salama au vipi mpaka matokeo yenyewe ijioneshe tukishafika manyumbani.
Na ni waumini kutoka maeneo gani ambao waliweza kuhudhuria kwenye mkutano?
Basi kwenye mkutano nasema siwezi nikawezi kumalizia sehemu zote ambao watu walitoka, lakini ni sehemu tofauti tofauti, hasa kwenye nchi yetu ya Kongo ndio waliokuwa wengi mu province tofauti tofauti, sawa vile benye walitoka mu province ya Tanga ya nani ya Sud Kivu, sawa njo yenye iko na imo ya kipande yenye iko na uhuru ya watu kutembea, na Tanganyika yote ingali na uhuru wa kutembea. Tanganyika yote ilikuwa nayo pale hii bafuasi.
Na unaweza ukajua ni idadi gani ya waumini ambao wameweza kuhudhuria kwenye mkutano wa 2025?
Mpaka sasa ningana subiri banipatie sawa, tuliwalomba kila misio maelo au Chitanda watuletee ili tuwe na idadi kamilifu. Nikiongea juu ya idadi naweza nikadanganya, lakini bado hawajanipa ambao ni walomba.
Kiongozi, katika sherehe zote ambazo zinakuwa zinaandaliwa, mikutano sehemu mbalimbali, hususa province ya Sud Kivu, na safari hii mlipeleka mkutano ndani ya province ya Tanganyika. Kuna tofauti gani wa mkutano, namna mlivyopokelewa waumini wa kanisa la Tatu Malkia Ubembe ndani ya province ya Tanganyika na namna ambavyo huwa mnaendesha mikutano mu province ya Sud Kivu?
Bo mu province ya Sud Kivu kule ni kwenye kanisa imezaliwa, ina shauku mingi sababu ina makanisa mengi mu Sud Kivu. Mbo huko kuna idadi ya makanisa tu ingali 35 njo idadi ya makanisa, lakini ijapo hiyo watu walikuwa na hamu watuone, sababu wakati walipokuwa wakiishi na hawa wenyewe wanaishi nao huku walikuwa bado hawajafahamu kama kanisa hili ni kubwa. Mshangao kwao sasa njo waliona umati wa watu ambao ulimimika, wakaona kumbi hii ni kanisa kubwa, tulikuwa tukiwadharau sababu muda wa miaka 42 njo sasa tangu kanisa lizaliwe njo kufika sasa hapa, maana shauku ilikuwa ya kabambi.
Na katika mkutano huu tulikwenda kusikia kwamba kulikuwepo na moja kati ya msafara wa gavana ambao ulikuja kuhudhuria kwenye mkutano huu. Jambo la msafara wa gavana kufika hapa sehemu ambapo wewe ulipo, ulipokea vipi msafara huo?
Kwanza ile njoo ilionyesha gavana wa provinsi ya Tanganyika kupitia delegation ambao alituma ya directeur de cabinet ambaye anahusika na miundombinu na environnement vitu vya mingi mingi, ili ilionyesha kama kwanza yeye ni mchapakazi, yeye hana ubaguzi, trois anaonesha kweli kunipokea na heshima, sababu asingefika Hata mimi ningeona atambue umaarufu au wa kanisa au wangu kadiri gisi ninavyoongoza kanisa ndani ya ulimwengu. Ili ilinipa na mimi faraja kubwa kumpitia yeye, nikaona ni mtu mzuri.
Kiongozi, labda neno lako kubwa zaidi sana kwa raia wote walioko ndani ya provinsi ya Tanganyika, kwa sababu baada ya mahubiri yako raia walio wengi wasio waumini wa kanisa hili walikwenda kushangazwa au kustajabishwa pale ambapo ulikwenda kujionyesha hadharani mbele yao kwamba wewe ni representant niveau mondial, na watu wengi walikwenda kushangaa baada ya mapokezi yako. Watu walimiminika wengi sana barabarani na kwenda kushuhudia ni kiasi gani kanisa hili lina nguvu. Labda neno lako kwa raia wote ndani ya province ya Tanganyika ambao labda mpaka sasa wanachukulia kirahisi sana kanisa hili la Tatu la Malkia Ubembe.
Hasa mimi niliongea wazi. Cha kwanza chenye kinadanganisha watu wenda ni siasa mbaya. Cha pili chenye niliongelea juu ya nini? Juu ya watu kutokutambua mtu anakuwaka Mungu, na japo vitabu vyote ndani ya kitabu Biblia kila hakuna mwenye anaweza kuwa Mungu isipokuwa mtu. Sasa raia ya huko, vitu ambao vinatesa watu nimekutana huko, vyenye vinarudisha watu kutokuingia kwa maendeleo, nilikutana ni asili za uchawi. Asili za uchawi zinaumiza watu. Manake mtu, baadhi ya vijiji ambao nimeona nyasi zingali kwenye manyumba, sijue kwa niaba ya nini. Sasa kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe linahubiria watu ulimwenguni hapa chini ya jua, kama tayari baba amekwisha kurudia, tata wa Israeli, shetani amefungwa milele na kanisa Malkia amepanda kanisa, manake limenyakuliwa. Manake ile mauwezo yenye iko inatuma mtu asiaksede ku maendeleo. Ukiingia ndani ya kanisa la Tatu Malkia Ubembe utakuwa huru wa kufanya kila chochote kile, lakini unapokuwa huko nje utaenda ona, utaenda jikuta unagandamizwa na zile nguvu ba magicien, ba marabu, magie catholique, magie indien, njo byenye mfumo watu wanatembea navyo wakizania labda njo itakuwa silaha ya kuwasaidia, kumbi zile vyenye wao wanavaa njo tena vinaendelea kuumiza watu musehemu zote zile, iwe kumasiasa, iwe ndani ya mingini, ni ili ile mauwezo tena iko natoa watu kuumiza watu. Sasa njo ningeomba provinsi ya Tanganyika gisi wamenipokea na gisi nilijifungua juu ya ile mambo, hata wao wameshangaa, sababu huku kwao mtu hawezi akaongee neno fulani juu ya mabuchao, manaki wanasubiri ukisema magharibi utakufa. Mimi niwaambia hapana, vimepitwa na wakati, ni vitu vya kugandamiza tu mwanadamu bure, kumchokesha bure. Na ndio maana hata rais atawale batu banashindwa kuacceder kufata malengo ya rais juu ya mabuchawi yenye batu banajaana nayo, na ile mauchawi haina kazi ingine tena ni ya kuua watu. Ile njo message ambayo anaweza kuiongea ili kila mtu afate ndani ya ulimwengu. Na kama tuko nasema ndani ya ulimwengu, wengi watajiona labda ni kanisa ambayo ni asili ya Kongo, imezaliwa hapa Kongo, huenda vipi anaitwa yeye ni wa ulimwengu. Ulimwengu tuna personnalité juridique ya Amerika, tuna personnalité juridique ya Australia, tuna personnalité juridique ya Burundi, tuna personnalité juridique ya muda ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Malawi, Namibia, ainsi de suite. Vile vyote tuko navyo, na ndio maana mimi sio kiongozi mwenye anasimamia kanisa Mukongo, sio mwongozi mwenye anasimamia kanisa muinchi fulani. Mimi ni ndio moja mudunia, kanisa la Tatu Malkia wa Ubembe.
Kiongozi, neno lako la mwisho labda kwa mkutano, kufunga mkutano na raia wote ambao mpaka sasa wanakutizama na kukusikiliza.
Nasema tuungane makanisa yote, aliye wa kwanza kuzaliwa ajue mwingine anakuwaka anazaliwa, na aliyetangulia kuzaliwa alikuwa Musa. Musa alitumika na manabii. Aliyekuwa wa pili kuzaliwa Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sisi hatumchafue, hatumtupilie, lakini tunajua ni mwana wa Mungu ambaye alitumwa na Mwenyezi Mungu ili aongoze kipindi cha pili. Na hiki sasa ni kipindi cha Roho Mtakatifu Tata wa Iselelwa. Sote tukamatane mkono kwa mkono, makanisa yote, madhehebu yote na raia yote isibakilie kwenye vifungo vya mwovu shetani. Waje tukae pamoja, mwenye kuwa na la kuuliza aulize, na ninyi wapasha habari njoo mnaturahisishia message, habari ya mtu, habari ya kitu. Watu wasikuwa wanabaki chini kujichorea fulani ni hivi, benye ule mtu haiko vile. Inapashwa wawe wanafata kadiri ile yenyewe inatoka ndani ya kinywa cha mtu, sababu nakutana Tanganyika hawajue kama Mungu anakuwaka mutu, na japo Yesu alikuwa Mungu na alikuwa mutu, na inaandikwa kukitabu cha Yohana 10:31 kushuka, wakashangaa. Ile njoo naweza nikaongea.
Tunakushukuru sana kiongozi.
Mimi njoo nawashukuru zaidi.
Asante.